Maajabu ya jambo la mtu mu'min, na hii ni mafuulu mutlaq, kuna fiili ambayo imetangulia. Ajabu ajaban, yanashangaa maajabu ya mtu ambaye kwamba ni mu'min. Mu'min alivyo na anavyokuwa katika hii dunia yote mpaka anaenda kaburini. Inna amrahu kullahu khair, jambo lake lolote kwake yeye inakuwa ni khair. Tena ndugu zangu, weni makini sana. Shaitani wakati mwingine hucheza na mazingira, pale limekufika jambo wala kuchomoka tu si baya sana, au unatoa laana baya sana, sijui unamlani nani, kama ni tusi unayemtukana ni nani, haieleweki. Wajikuta tayari umetukana kisa umekerwa au umefanya jambo ambalo kwamba alija kufurahisha ndani ya nafsi yako. Lakini mu'min jambo lake lolote kwake yeye ni kheri. Kwa nini? In asabahu khairun shakara fakana khairan lahu. Mu'mini akipata kheri, mambo yanakwenda vizuri, familia afya zao ziko vizuri, yani hana shida, basi mu'mini huyu huwa anashukuru jambo hili la kheri, ikawa ni kheri kwake yeye. Wa in asabahu sarra, likimpata jambo dharra, jambo ambalo ni la janga, tatizo limemkumba sasa, sabara, muumini huyu anasubiri, fakana khairan lahu, basi inakuwa ni kheri kwake yeye. Walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, jambo hili halipati yoyote ila ni yule ambaye kwamba ni mu'min. Kapata kheri, amemshukuru Allah, limempata janga, amesubiri, basi ikawa jambo hilo ni kheri kwake yeye. Kwa ndugu zangu katika imani, mnataka nini? Allah ameyaboresha mazingira yetu kwa namna yoyote. Sisi tunaishi ndani ya milango ya kheri, tunaishi katika milango ya furaha na faraja. Al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika hadithi hii anasema kwamba hadithi hii alhafu ala shukri, kuna himizo kubwa sana ya Waislamu tuwe ni wenye kushukuru inda sarra, pale ambapo linakujia jambo la furaha, sababu wanadamu mara nyingi mtu akiwa amewini, yani ameshinda katika jambo lake, basi yeye anaanza kujipongeza na kujisifu, anamweka mbali, anamsahau Allah ambaye kamwezesha. Lakini hapa kuna himizo la kushukuru. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Sababu Allah tabaraka wa taala anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ndani ya aya hii kuna mambo yapo ndani yake, yaani wewe unaposhukuru juu ya ile kheri ama neema uliyoipata ni dalili ya wewe kuzidishiwa, kwamba Allah anakuzidishia kheri. Kwa hiyo Allah ametangaza tayari, ikiwa mtashukuru basi atazidishia ulichokipata. Umekiona ni kikubwa sana, kimekupa furaha ndani ya nafsi yako, ukamshukuru Allah jalla fi ula, tayari Allah anaahidi hicho kitu atakiongeza. Na wala ndugu yangu usiwe na wasiwasi juu ya hili, na njia za kumshukuru Allah zipo nyingi sana. Allah amekupa kikubwa zaidi, basi angalau pale unatenga sehemu, unawajali mayatima, unaangalia angalau mafakiri maskini, kuna watu hali zao ni dhaifu sana. Kwa kile shukrani yako, basi angalau unatoa msaada fulani. Allah anaahidi kwamba hicho alichokupa basi yeye atakuwa ni mwenye kukiongeza.